Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth, nakaa kule Maelewele, kwa jina lingine Mama Rusi. Mimi nilikuwa naumwa wakati tatizo, yani kabla hili tatizo ambalo nililolipata. Kwa hiyo nilikuwa naumwa sana. Huu shuhuda ni wa nyuma kidogo, na shuhuda kama tatu hivi. Kwa hiyo nilikuwa naumwa sana sana sana. Ina maana kwamba naenda hospitali napewa dawa, zile dawa hazikusaidia kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa nimekata kama tamaa hivi, nikasema sasa nitafanyaje? Yaani hata chakula nilikuwa sili kabisa. Yaani kila chakula wanaponipikia kuweka hapa, nikikiangalia kile chakula naona kama kinanuka. Maji yenyewe nilikuwa naona kama machungu. Nilikuwa naumwa sana. Kwa hiyo wamenipeleka hospitali, kufika hospitali daktari akanipa dawa, akaniambia hizi dawa utaenda kutumia utapona. Zile dawa ninapokunywa, lakini naona bado ile hali ilikuwa inanisumbua sana. Lakini nilikuwa nimekaa, yani nimekata tamaa kabisa. Nikasema sasa kama mimi naumwa hivi alafu mimi nimeokoka na sali, kwa nini tatizo lilipate? Na hili tatizo sio kwamba yani silifahamu, sijawahi kulisikia katika masikio yangu wala kuyaona. Yani tatizo ambayo kupushi damu. Nilikuwa nikipushi damu kila nikienda toilet, yani naona kwamba yani singi yote inakuwa jekundu kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nimekata tamaa, nikasema kwamba mimi kama nimeokoka basi siendi tena pale kanisani. Nilikuwa najioji mwenyewe nikasema siendi tena, nimeokoka alafu bado siponi. Dawa zote natumia, dawa zenyewe yani zinadunda, hasiponi. Nikasema kwamba yani siendi tena pale kanisani na hama kanisa. Lakini wakati nawaza hivi usingizi ukanipata, nilikuwa nimelala. Wakati nilikuwa nimelala nikaona mtu amekuja akaniambia, tena niliitwa sauti kubwa sana, nikasema Eliza. Nikashtuka, yani nilishtuka bado nimelala, lakini akaniambia kwamba mawazo yako nimeyaona na nimeyasikia, usije kufanya hivi. Akaniambia unaona kule juu kule, ina maana kwamba alionyesha huku juu. Akasema unaona juu kule, nikasema eh, umeliona ile jengo? Nikasema ndio nimeliona. Akasema pa ile jengo utaenda we pale, na najua unasali pale na utakuwepo pale. Lakini nikaona amemwonyesha mtumishi wa Mungu, amenionyesha yani kwamba amekaa, amenyosha mikono hivi, amevaa suti nyeusi. Akasema unamwona yule mtu? Nikasema ndio nimemuona. Akasema kwamba huyu ni babako wa kiroho na wewe utapona pale. Wakati ule mtumishi wa Mungu tayari ameshatangaza meza ya Bwana. Kwa hiyo mimi nikawa nimepata shida sana. Jumapili nilipokuja hapa tayari ile meza ya Bwana, nilitoka kule nyuma nikaja hapa nikasema leo nitapona kwa sababu Mungu ameniambia leo nitapona. Kwa hiyo leo nitapona, nitapona hapa. Kwa hiyo nikaja hapa nikachukua ule mwili wa Yesu pamoja na damu ya Yesu ile, nikanywa kile kikombe. Nilipokunywa nikaona kwamba kuna kitu tumboni, yani kama nilifungwa hivi, kikajiachia, yani nimekatika mpaka najisikia kabisa kinalia ta. Kwa hiyo nikaona yani jasho, dakika ile jasho ikawa inanitoka, alafu nikasikia njaa. Nilipotoka hapa nikamshukuru Mungu kwa nilikuwa vizuri, nikaenda dukani ambako nilikuwa napeleka maandazi, nikaenda pale nikachukua maandazi na soda nikanywa. Yaani nilikula vibaya mno. Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani nikaa. Umeona? Nilipotoka pale nyumbani nikaenda nikasema ngoja nika test. Nikaenda toilet, nikaenda kutest, kufika pale nikaona niko vizuri. Nikasema namshukuru Mungu sana.
Haleluya. Barikiwe sana kwa ushuhuda wako, ninakubariki kwa jina la Yesu. Mateso hayo hayatarudi tena. Amen. Amen. Meza ya Bwana katika huduma hii ni uponyaji pia.